Ya kumaliza akamnyonya tena titi.
Sichukii kuona watu wanaongea kuhusu mimi, bali nafurahi sana kuona uwepo wangu mimi unawasumbua akili zao, maana watasema mchana na usiku watalala.
Baada ya kumnyonya titi, akaenda akachukua ile simu na akakata ile video. So guys, kuna video fulani hivi ambavyo ilijitokeza jana ya jamaa fulani ambaye watu walikuwa wamembandika jina ya kusema kwamba huyu jamaa ni ustadhi. Yaani alikuwa anasema huyu jamaa ni mtu ambaye ana tabia ya kutoa mawaidha sana sana kwenye TikTok ili kuelimisha watu na kujaribu kuelekeza watu kwa njia ambayo ni bora na kuwakataza wasifanye maovu. Yaani yeye alikuwa anaelimisha watu waache kufanya uovu ili waweze kufanya mema na kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hivyo basi watu wengi sana wakawa wamembandika jina ama wakawa wamemfananisha na mtu ambaye ni shehe, yani ni mtu ama ni kiongozi wa kufundisha dini ya Kiislamu. Na kitu ambacho alikifanya kikaenea kwa mtandao jana ni kulala na mwanamke na kujirekodi live kwenye video. Yani alikuwa analala na mwanamke kama kufanya mapenzi na mwanamke ambaye watu wengi walitafsiri ya kwamba sio mke wake halali, japo alikuwa ni mke wa mtu, na kwa sababu alikuwa kwa Saudi Arabia, yule mke alikuwa Saudi Arabia afanya kazi, na huyu mke alikuwa ameolewa Kenya na bwanake yuko Kenya, na ile video alikuwa ya rekodi huyu jamaa. Kuna mmoja wa shabiki yangu alinitumia hiyo video na ikanifikia mimi mwenyewe nikaona vile ambavyo yafanya. Of course yes, kweli alianza kabisa kuweka video mwenyewe na inaonekana ya kwamba ana record, akaweka simu na akawa yamnyonya yule msichana kwa mdomo, mdomo kwa mdomo, akaonekana nyonya, sura mwanamke inaonekana, sura mwanaume inaonekana vizuri kabisa, hakuna uongo, hakuna kitu, hakuna siri. Wakanyonyana, akamshukishia chini, akaanza kumnyonya matiti. Naongea hivi na hasira, naongea hivi na uchungu, so niacheni niongee. Watu najua mtasema naongea matusi, lakini niacheni niongee kwa sababu we have to talk these things. Akamnyonya matiti, mwishowe akaeka ile simu kando, anaonekana yeye mwenyewe ambaye watu wanamwambia ni shekhe, anaonekana ameweka simu kando, akaweka kando ile simu na akamshukisha yule msichana. Baadaye akaanza kumfanya nini, kufanya kama yamshikashika mwili mzima, na baadaye akaanza kumuingilia kimapenzi, yani akaanza kumuingilia kabisa hivi hivi, na uume wake huyu jamaa ulionekana pia azwele, na alikuwa hajavaa kitu chochote ama alikuwa hajavaa tuseme protection yote, yani condom kama tunavyosema, alikuwa hajavaa kiukweli kabisa, alikuonekana mahali popote ambapo ameonyesha kwamba amevaa condom. Alipokuwa amemaliza, kwa sababu ilichukua takriban, alipoanza kuingia rasmi, hiyo video yote ina takriban dakika kama 2, lakini pale alipoanza kumwingia uume wake kuingia ndani ilichukua takriban kama dakika 1 na sekunde kadhaa. Dakika 1 na sekunde kadhaa tuseme, akawa amemaliza tayari. Na baada ya kumaliza akamnyonya tena titi. Baada ya kumnyonya titi akaenda akachukua ile simu na akakata ile video. Sasa kutafsiri ile haraka ama ya wazi kabisa ni kwamba ile simu ama ile recording ile video huyu jamaa alifanya yeye mwenyewe na akili zake yeye mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote. Sasa hapo ndo kuna shida, ama hapo ndo kuna kizaazaa, ama hapo ndo watu wengi wataanza kujiuliza ni nini mbaya na hili jamii ya Kiislamu, kwa sababu sasa mimi imenilazimu nije hapa kuongea kwa sababu nimeona kuna jina fulani ambalo linachafuliwa ambalo halistahili kabisa kuchafuliwa. Let's talk about Islam. Kuna huu Uislamu. Uislamu kama tunavyojua na ama kama ninavyojua, Uislamu ni dini. Ni dini ambayo inaheshimika na ni dini ambayo inakataza maovu na ni dini ambayo Waislamu wanajulikana dunia nzima kufuata mienendo ambayo walielekezwa hao na mtume wao ama na mtume wetu alituelekeza ya kwamba tufanyeni hivi ama tufuateni njia ile ambayo mtume alikuwa yaishi. Na ndio hivyo basi, Muislamu wa kweli kabisa ambaye kabisa yeye ni Muislamu anafuata ile njia ambayo mtume ambaye aliwekwa hapa ama alitumwa kwetu sisi aweze kutuongoza tufuate ile njia ya hakika ambayo ndio itatuwezesha sisi kwenda peponi. Kiukweli ni huzuni ya kwamba utaona mtu ama utaona watu wanadhania kwamba Waislamu ndo watu wanafaa kufuatiliwa, of which there is where many people they go wrong in a way that Uislamu uko ndani ya mtu, lakini Uislamu si mtu yule mwenyewe ambaye ni mtu, kwa sababu some people they think as if Muslim. Oja, kuna kitu ambacho mimi I need to rectify here that if you need to be a Muslim, kama unataka kuwa Muislamu ama kama unataka kujua Uislamu unafundisha nini, then usiangalie Waislamu wanafanya nini. Kama unataka kuwa Muislamu pia usiangalie Waislamu wanafanya nini. Kunao Waislamu ambao wanajiita Waislamu kwa jina, kunao Waislamu ambao kweli yes ni Waislamu, lakini ni binadamu pia Waislamu, na all human beings tunajua wazi kabisa kwamba kufanya makosa Ni kawaida na sio kawaida ile ya kwamba they have to ama they must to. Of course yes, wanaweza wakajikinga zaidi ili wasiweze kufanya makosa. Kama Mtume tunaambiwa ya kwamba hakuwahi fanya makosa, lakini alikuwa ni mtu mwenye kuomba toba, yani mtu mwenye kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mpaka akaulizwa na baadhi ya wake zake ya kwamba ni vipi wewe mtume ambaye tayari umebashiriwa pepo, yani ni mtu ambaye umebashiriwa kwamba wewe tayari unaenda paradise, yani wewe tayari utaenda kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu, lakini bado wewe ni mtu ambaye unakazana na kuomba misamaha kwa Mwenyezi Mungu. Why is it so? Lakini akasema yafanya vile ili pia aweke mfano mzuri kwetu sisi. Kwa sababu gani? Sisi ni binadamu na sisi ni watu ambao tunakosea mara kwa mara, iwe ni Mkristo awe ni Muislamu awe ni mpagan, sijui awe ni mtu yoyote ambaye ana dini ama hana dini, sisi ni watu, ni binadamu ambaye tunakosea. Ndio maana utapata mtu anakuambia mimi sio malaika na mimi sio mtu ambaye naweza nikafanya kitu ambacho nitajiwekea in a way that niseme sina makosa, niko kamili. That's why tunaambiwa tusipende sana kucriticize watu kwa lile jambo ambalo wanalifanya, kwa sababu hatujui kesho yetu sisi itakuwaje. That's why we are being advised whenever we do a certain mistake ama chochote tutakachofanya, either iwe dhambi ndogo ama dhambi kubwa, tunastahili ama tunalazimika kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kusamehewa. Sasa the big problem ambayo inakuja mimi kwa huyu ambaye anajiita Sheikh Fayaz Omar, kwa sababu jamaa nimeona TikTok account yake anajiita Fayaz Omar na automatic ametoka Kenya, definitely. Sasa the big problem ambayo iko ni kwamba ana record video kwa kile kitendo ambacho anakifanya, na wakati anajua wazi kabisa ni kitendo kichafu ama ni kitendo ambacho ni kilaanisi ama ni kitendo ambacho tusingependelea watu wengine pia wakifanye, na ni kitendo ambacho tunataka tuongee wazi ya kwamba niko na uhakika 100% ya kwamba zile video mpaka sasa tunavyoongea ambazo zimevuja kule nje ama zimeonekana kule nje wakati mwanamme na mwanamke wanafanya mapenzi wakirekodiana video, zile ambazo zimevuja kule nje ni kidogo sana kuliko zile ambazo watu wamerekod ama wamejirekod ambazo wako nazo ndani, wamezihifadhi ambazo hazijavuja na zitavuja, ipo siku zitavuja tu automatic. So usimwone KG amekuja mbele yako anaanza kukuadvise vitu vya maana, uko na kambe kama KG afanye ujinga, ama uko na kama KG ni mtu ambaye yuko mkamilifu sana, ama usione yule mtu ambaye unamuona ni mkamilifu ukadhania kambe kama hana kosa lolote. Of course yeye pia ako nalo jambo ambalo yakosea. That's why we are being advised as well. Pia ukifanya makosa ama endapo utafanya dhambi yoyote na ujue kabisa ni dhambi, omba kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, na baada ya kwamba uko na uhakika 100% ya kwamba mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu na najua Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kuhurumia watu waja wake, jua ya kwamba umesamehewa na uache kusimulia ile story ambayo umefanya. Usiombe msamaha kwa sababu umezini na mke wa mtu, alafu uende baadaye kwa watu ndio kwanza kuambia kuna msichana fulani yeye nilimuingia, alikuwa mrembo, alikuwa mtamu, yeye msichana alikuwa msichana kwa mtamu I say. Wakati unajua wazi kabisa wewe ni mke wa mtu na umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini bado still umeenda tangazia watu ya kwamba ulilala na yeye. It's just the same thing ya kwamba unalala na mke wa mtu. Sheikh wangu, sitaki kukuita shekhe kwa sababu sijui kama unavyo vile vigezo vya kuitwa shekhe, lakini kwa sababu ya ile mienendo yako ambayo ulikuwa waonyesha watu, ulikuwa waonyesha kwamba wewe ni shehe, kwa sababu sio mavazi peke yake, lakini mpaka matamshi na ushauri ambao ulikuwa unaupeana. Of course wapo watu wengi ambao wamehuzunika na hili jambo, lakini tuongee tu jambo moja ambalo we need to talk this and we need to stop this thing, ni ile ya kwamba many people whenever they are doing this act ya kitandani wanajirecord video mpaka unaanza kujiuliza kwa nini mnajirecord video? Why do you record yourself in your bed? Kwa nini ujirecord? Hiyo nguvu ya kuchukua simu mpaka unajirecord video ukifanya mapenzi, iwe ni mpenzi wako, iwe ni mke wako, iwe ni girlfriend yako, iwe ni mke wa mtu, iwe ni nani, why should you record the video? Kwa nini una record video? Kwa nini? For what purpose? Does it mean that you want to sell that video? Okay, sasa huyu jamaa amejirecord video na tunaona wazi kabisa amerecord kutumia simu yake. Hiyo video imetrend, video imeenda viral, video imesambazwa. Tunaanza kujiuliza, does it mean ya kwamba yeye alijirecord na simu yake afu baadaye akaanza kusambaza hiyo video kwa watu, ama what is it? Ni nini hiyo mbaya? What is up? Yani tunaweza kujiuliza shida ni nini? What's up? What's the problem? Guys, we have to learn from this story. We have to learn from this kwa sababu ni visanga vingi sana. Let me say that isiwe tu kwa sababu watu wengi nimeona wamewekea kwamba Waislamu ndio tabia yao, but isiwe tu ni Waislamu. Of course mimi sitatetea yoyote na nitasema wazi kabisa hapa ya kwamba wale watu wengi ambao wameweza kuanikwa kwenye hivi visanga vya kurekodiwa video akiwa kitandani ama kwa mapenzi, utapata watu wengi sana ni Waislamu, vijana wengi sana, astaghfirullah, maskini, subhanallah.
Vijana wengi sana na Waislamu sana sana utapata ni wale Waislamu wengine wako Saudi Arabia, wasichana wako Saudi Arabia nyumbani wameacha ume zao, wanarekodiwa maskini wakifanya mapenzi, wanarekodiwa wakionyeshana uchi wao hadharani, wanarekodiwa wakifanya vituko vya maajabu maajabu, wamejaa kwenye maTikTok kule wakicheza nusu uchi. Ukiangalia asilimia kubwa ni Waislamu. Angalia asilimia kubwa Tanzania wale Waislamu, vile vituko wanavyofanya wasanii kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, zile video za wanawake wanaoweka kwenye mitandao uchi wazi nusu, ukiangalia wengi wao ni Waislamu. So lazima tujicriticize sisi wenyewe pia kama Waislamu, tusiseme ya kwamba unajua watu wengi wanasema Waislamu hawawezi fanya hivi na hivi. Of course yes, Uislamu unakataza lile jambo, lakini unapata Waislamu they do it. And acha kuifanya basi, ifanye iwe siri yako, umwombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Unaifanya, unaileta hadharani, kila mtu aweze kuiona, ili ukuwe shabiki. Jana niliona mwingine naye pia yasema kwamba yeye ni shabiki wa kuanika watu. Inaweza tu unajionyesha hadharani kabisa kwamba wewe ni shabiki wa kufanya madhambi. It's not good kabisa kabisa. Tuonyesheni mfano mzuri kwa wenzetu, ndio wenzetu pia watamani dini yetu, kwa sababu watatamani kile kitendo ambacho tunakifanya sisi. Lakini kama sisi ndio tunaanza kufanya ujinga, upumbavu, hakuna mwenye atatamani hii dini jamani. For real, for real. Kama tunavyojua ya kwamba that's reality. Mimi sitadanganya, nitaongea tu ukweli. Ukinichukia nichukie, na nitakuomba msamaha kwa kunichukia, lakini ukinipenda nitakuombea Mwenyezi Mungu zidi kunipenda, kwa sababu ukizidi kunipenda mimi pia nitazidi kukupenda na nitapata elimu kutoka kwako, na wewe pia utapata elimu kutoka kwangu. Kale kidogo nilichokuwa nako nitakusaidia, na kile kidogo nilichokuwa nacho wewe, najua ipo siku pia mimi nitasaidika, nitafaidika kutokana na hilo. Kiukweli kabisa, let's talk reality. Kama kuna dini ambayo inapigwa vita kabisa hapa duniani saa hii ni Uislamu. Uislamu ndio unapigwa vita hali ya juu. In a way that Mkristo ama dini yoyote ile kando ikifanya kitu cha kijinga ama kitu cha yaani kitu kidogo tu ambacho kinaonekana ama hiyo era ni kitu kikubwa kidogo, kile ambacho ni kibaya kwa jamii kitazungumziwa, yes, lakini hakitazungumziwa sana in large. Lakini bwacha Muislamu afanye kitu cha kijinga ama kidogo tu, either iwe ni vita ama ni kitu cha kijinga tu yani, lakini awe ako na asili ya Kiislamu, ama hata awe anaweza kuwa si Muislamu, lakini kwa sababu amevaa vazi ambalo lina present ya kwamba huyu mtu ni Muislamu, kile kitu kitahakikisha kimesambazwa dunia nzima, kitahakikisha kwamba kimeenda viral ili ichafuliwe lile jina la Uislamu. Wallahi niliona hii video huyu shehe akilala na mwanamke, ama niliona video huyu jamaa ambaye anajiita Fayaz Omar akilala na mwanamke. Kiukweli kabisa ni video mbaya, ni video chafu, ni video ambayo haistahili kuenea kwenye jamii. Lakini sasa haimaanisha kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kufanya vile, na haimaanisha kwamba yeye ndio atakuwa mtu wa mwisho kufanya vile, lakini utaona vile ambavyo imesambazwa kwa kila mtu all over within a short period of time, na utashangaa ya kwamba baadhi ya Waislamu pia ndio wenye kusambaza hiyo video pia na kumcriticize mtu wa kwanza, wasijue ya kwamba yes, amefanya makosa, anahitaji ushauri wa nguvu, kwa sababu nimeona, nimesikia kwamba huyu bibi naye pia ama huyu msichana mwanamke ambaye amelala naye ni mwanamke ambaye pia ni bibi ya mtu, kumaanisha ni makosa na ni dhambi, tunakubaliana hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe endapo utarudi kwake na kumwomba msamaha. Either wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu, Mwenyezi Mungu anasamehe yoyote yule. Na dhambi kubwa sana ambalo tumeambiwa Mwenyezi Mungu hawezi samehe, lakini pia still wapo ama tunajua ya kwamba ukirudi kwake na ukinyenyekea na kumhakikishia Mwenyezi Mungu ya kwamba hautarudi tena, na wewe mwenyewe uweke nia ya kwamba hautarudi tena kufanya ile kosa, ni kosa la shirki, yani kutafuta kiungo chochote au kutafuta mtu mwingine kumweka yeye kama Mungu wako mbali na Mungu wako mwenyewe ambaye yuko hai, umfanye mtu mwingine ya kwamba yeye ni Mungu. Hilo ndo dhambi ambalo ni dhambi zito kabisa kwa Mwenyezi Mungu ama mbele ya Mwenyezi Mungu. So jamani, tujitahidini na tunasema binadamu hatujafa, hatujaumbika, hatujavuka mto, tusitukane mamba jamani. Sisi ni binadamu, tunapita, kuna leo na kuna kesho. So guys, it is what it is. I saw that video and it's so painful, na tukubaliane ya kwamba hizi ni vitu ambavyo vinafanyika na havistahili, na tuseme pia ya kwamba uendapo utajipata kwenye mapenzi ama utajipata unataka kufanya mapenzi, don't record. Yani hiyo simu hata isikuwe hapo kwa kitanda, hiyo simu isikuwe kabisa hapo kwa kitanda. Try as much as possible, hiyo simu isikuwe kabisa hapo kwa kitanda. Fanya mambo yako kote vile ambavyo unataka kufanya, lakini hiyo simu hakikisha haikai kwenye hicho kitanda ambacho unataka kufanya, kwa sababu kuna shetani, kuna shetani. Kama sio wewe utaisambaza hiyo video, mtu mwingine ataisambaza. I'm telling you. Usikuje ukaja ukaumia, usije kuja ukaja ukasema haujaambiwa. Mimi nakwambia it's a free advice to you.
It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.